Na kwamba sote tunaona jinsi Azam Media ilivyojikita katika kutangaza michezo na burudani ikiwemo soka, mchezo wa ngumi. Wote sasa hivi tunamjua nani? Mandonga. Mandonga mtu kazi, si ndio? Tunamjua kupitia Azam TV na wenziwe wengi. Lakini pia tamthilia kama tulivyosema na vipindi vingine vizuri ambavyo vinaiwezesha jamii kupata burudani na kujifunza mambo mbalimbali kama vile sayansi na teknolojia, uzalishaji pamoja na biashara. Na hapa nataka nitoe pongezi maalum vile vile kwa wanahabari wanawake waliopata tuzo maalum kwa umahiri wao katika fani ya habari. Kwa namwangalia dadangu Bi Hadija na age yake ilipokwenda, nikamrudisha nyuma alipokuwa kijana alikuwaje, na sauti ile ambayo imesifiwa hapa. Basi mambo ni mazuri. Na wengine kina Eda Sanga wote tunajua sauti yake. Dada Debora na vipindi vya watoto. Kisikia tu ile intro ya kipindi cha watoto unajua Debora Mwenda anaingia. Na wengine wote waliopata tunzo leo na wapongeza sana sana sana. Hiyo ndo kazi ya wanawake. Wanawake tukikaa pahali hatuna dogo, tuna mambo mazuri sana. Kwa nizidi kuweka mkazo kwa watangazaji wanawake kina Halima, kina Ilham na wengine, kina Yvonne. Nyendo za kufata ndio hizo. Miaka 5 10 ijayo tuje tutoe zawadi kwenu. Asanteni sana. Ndugu wananchi, nimejulishwa kuwa mradi huu na kama mlivyosikia umegharimu kiasi cha shilingi bilioni 50 za Kitanzania. Si pesa ndogo, bilioni 50. Nikipewa mimi leo sijui naenda kujenga madarasa mangapi mengi au vituo vya afya vingapi. Si pesa ndogo kuweka kwenye mradi wa aina hii. Kwa hiyo hongereni sana. Lakini nimeambiwa minara 21 imeshajengwa katika miji ya Dar es Salaam, Tanga, Kilimanjaro, Manyara, Arusha kama mlivyoona nimeongea na mkuu wa mkoa akiwa pale, Mara na Shinyanga. Mikoa mingine ni Geita, Simiyu, Mwanza, Kigoma. Mwisho kule watakuwa wanaona kila tunachokiona Dar es Salaam, Tabora, Singida, Dodoma, Morogoro, Mbeya, Rukwa, Mtwara, Lindi, Ruvuma na Njombe. Kamuza kakaangu Tido, mikoa iliyobaki mnafanyaje? Kasema tuna mpango mpya sasa wa kwenda kote kwengine kuliko baki. Kwa hongereni sana na Mungu awawezeshe muweze kufika kote. Hakika huu ni uwekezaji mkubwa sana kwa taifa letu ambao unakwenda sambamba na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ibara ya 125 inayosema kuhakikisha sekta ya habari inaboreshwa ili kuwaongezea wananchi furaha au fursa ya kupata habari kwa kuongeza wigo wa upashanaji wa habari. Hivyo ni wasihi muendelee kuwekeza ili wananchi wote nchini waweze kunufaika na matokeo ya uwepo wa miundombinu hii. Lakini likanikumbusha jambo jingine, nikasema kwamba mwezi huu ni mwezi wangu wa minara. Lakini alafu ikanijia kichwani ni ujanja wa waziri. Tarehe 13 mwezi huu nimekwenda kuzindua minara 700 na ngapi na 56 na 58 inayokwenda kujengwa na makampuni ya simu nchi nzima. Lakini na minara mingine 300 na inayokwenda kupata upgrading kutoka 2G kwenda 3G, 4G. Lakini kubwa zaidi, minara mipya inayokwenda kujengwa ita accommodate 5G. Kwa hiyo Tanzania tunakimbia. Kazi ile niliyoifanya tarehe 13 na hii ninayoifanya leo, minara mingine 21 na mingine itakayokuja, Tanzania tutakuwa mbali sana. Mbali sana. Tatizo nililonalo kichwani kwangu ni moja. Kaambia waziri, minara 700 na mipya. Kuna minara ambayo tayari ipo ndani ya nchi. Kuna minara ya Azam Media Limited inakwenda kujengwa. Kuna wengine na wenyewe watakuja na minara. Nikamuuliza waziri, hakuna teknolojia ya kuchanganya yote haya yakaingia kitu pahali pamoja? Kwa sababu nchi yote itajaa minara hiyo. Kila unapokwenda minara, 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 minara.
Ukiuliza huu wa Azam, huu wa Tigo, huu wa Voda, huu wa nani, nchi yote itajaa minara. Kwa nadhani tufanye kazi sasa ya kutafuta teknolojia itakayoweza kuchanganya. Najua kama serikali tunajipanga kuja na shughuli ya satellite ambayo niwahakikishie kwamba itakuwepo Tanzania. Tunajipanga vizuri, tumeanza mazungumzo, tutajenga satellite Tanzania. Kwa tuangalieni njia ambazo tunaweza tukakusanya mambo yote na nchi ikapata huduma zote kwa pamoja bila ya kuwa na mambo mengi yamesimama. Ndugu wananchi wote, tunakumbuka kuwa nchi yetu iliachana na mfumo wa analojia katika utangazaji wa television na kutumia teknolojia ya digitali tokea tarehe 17 Juni 2015. Hatua hii ilikuwa ni utekelezaji wa makubaliano ya kimataifa kutokana na faida nyingi kama vile ubora wa picha na sauti, matumizi bora ya masafa ya utangazaji na nishati ya umeme, uwezekano wa kutoa huduma za ziada kama intaneti na matumizi ya runinga za mkononi na kwenye magari kama niliyopewa leo mimi zawadi. Asanteni sana. Tanzania ilifanikisha mpango huu ndani ya muda uliopangwa. Na Azam Media Limited ni mojawapo ya kampuni 4 zilizopewa leseni ya uwekezaji mitambo ya kurushia matangazo ya ardhini ya utangazaji wa runinga kwa teknolojia ya kidigitali. Nichukue fursa hii sasa au nitumie fursa hii kuzidi kuipongeza tena Azam Media Limited kwa jitihada inazochukua katika kuendelea kujenga mitambo hiyo ili kufanikisha ufikishaji wa matangazo ya runinga kote nchini. Naposimama hapa na kutoa pongezi nyingi nyingi, sasa kila pongezi ingie kwenye mishipa au vein za Abubakar na Tido, muweze kwenda kuwekeza zaidi ili yale yaliyo kwenye plan yatimie. Ndugu zangu, hapana shaka teknolojia hii ya kurusha chaneli maarufu kama High Efficiency Video Compression au HEVC si kuwa imeongeza ubora wa picha tu, bali pia wingi wa chaneli. Wakati nakuja nilioneshwa mambo kadhaa ndani, nilikutana na kijana Ahmed na akanionyesha wanavyofanya ya zamani, sasa hivi na hii mpya inayokuja. Kwa kweli maendeleo ni makubwa sana, makubwa sana. Aidha, nimedokezwa kuwa kama tulivyokuwa wa kwanza katika ukanda huu wa Afrika Mashariki kuhamia katika teknolojia ya kidigitali, basi pia minara hii ambayo leo tumeizindua itaifanya nchi yetu kuwa ya kwanza pia katika teknolojia ya 5G streaming ambayo itatupatia huduma kiganjani bila kuwa na SIM card. Tena ni maendeleo makubwa sana. Haya ni mageuzi makubwa na ni jambo la kujivunia kama taifa. Tunapoweka nguvu ya pamoja, sekta binafsi, serikali, na kufikia hatua hii, lazima tujivune kama taifa. Tena hongereni Azam TV, Azam Media Group. Ndugu wananchi, nimekuwa nikifuatilia kwa karibu namna sekta ya habari inavyokwenda hapa nchini. Nimefarijika kuona hivi sasa kumekuwa na mwelekeo mzuri baada ya utekelezaji wa maazimio ambayo au maagizo ambayo nilimpa waziri na timu yake wakati ninamuapisha. Uhusiano baina ya vyombo vya serikali na vyombo binafsi, lakini na wizara, umeimarika sana. Najua kwenye kuzungumza hakukosekani suluhu. Mnapozungumza mkajua shida ni nini, matatizo yako wapi, ndipo mnapopata mwanya au fursa ya kurekebisha yaliyopo na tukaenda.